Katika maisha yetu kuna mambo mengi sana ambayo ni ya muhimu, lakini uwepo wa Mungu ni muhimu sana katika maisha yetu, kwa sababu uwepo wa Mungu unasaidia vitu vingi sana. Uwepo wa Mungu una faida nyingi sana katika maisha yetu. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu faida za kuwa na uwepo wa Mungu katika maisha yako. Faida ya kwanza ni kuisikia sauti ya Mungu kiwepesi. Unajua, unapokuwa na uwepo wa Mungu katika maisha yako inakusaidia wewe kuisikia sauti ya Mungu kiwepesi. Kumbuka kuwa Mungu huzungumza na kila mtu, ama Mungu huzungumza na kila watu, lakini watu ambao wanabahatika kumsikia kiwepesi na pia wanabahatika kumsikia kirahisi ni wale tu ambao wana uwepo wake. Kwa hiyo unapokuwa na uwepo wa Mungu moja kwa moja unamsikia Mungu kiwepesi na pia unamsikia Mungu kirahisi sana. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ni muhimu sana katika maisha yako. Faida ya pili ni kujulishwa mambo yatakayotokea mbele. Mtu ambaye ana uwepo wa Mungu katika maisha yake ni mtu ambaye anajua mambo ambayo yanatokea mbele yake, anajua shida ambazo zinatokea mbele yake, anajua matatizo ambayo yanatokea mbele yake, kwa sababu Mungu anamjulisha yule mtu mambo ambayo anapaswa kuyafanya atakayompatia faida, na pia mambo ambayo akiyafanya atamletea hasara. Kwa hiyo anakuacha wewe uchague jambo ambalo unataka, majambo ambalo unalihitaji. Na faida ya tatu na ya mwisho unapewa ni kupewa ulinzi katika maisha yako. Kwa hiyo faida ya tatu ni kupewa ulinzi katika maisha yako. Kumbuka kuwa maisha yako yanahitajika ulinzi. Tuna ulinzi wa kimwili pia na ulinzi wa kiroho. Kwa hiyo ulinzi wa kiroho ni muhimu sana. Kwa hiyo unapokuwa na uwepo wa Mungu moja kwa moja unapewa na ulinzi wa kiroho.